Kwa hivyo ukitafuta urafiki na Bwana atakubariki, na hizo fedha uko nazo, utajiri ulio naye, utafanya nini? Utaufurahia, kwa sababu umejua siri.
Siri.
Hawa hawajui siri, na ndio naona wanateseka. Akiinuliwa, yes, Mungu anambariki, lakini magonjwa ndio hii ya kisukari na mwanza kumtafuta, high blood pressure, low blood pressure, cancer zinawatafuta kwa sababu hawajui kuweka, hawajui siri. Siri ni kuwa rafiki wa nani?
Mungu.
Yes. Na ukiwa rafiki wa Mungu, neno ndani ya Proverb nimesema vizuri, nasema ukiwa rafiki ya Mungu, maadui wako wanakuja kutafuta urafiki na wewe. Hata shetani anaambiwa enda utafuta urafiki na ule mtu, kwa sababu already umesikiliwa kama Ayubu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mahali maadui watapata. Kwa hivyo shetani anajua hata nikiachilia mishale ya kansa kwa huyu na ni rafiki wa Mungu, haitamgusa. It's waste of time. Nikiachilia magonjwa ya kisukari haitamgusa. It's waste of time. Kwa hivyo anaambiwa enda utafuta urafiki na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani neno tukilisoma hapa, mapepo ilikuwa inaambia Yesu aje? Ile ilifukuzwa kwa kule ilisema aje? Ile ilifukuzwa kwa yule mtu ilisema tutume kwenye, usitutoe wapi? Hapa. Kwa hivyo mapepo wakati ilijua Yesu ni mara ngapi kwa neno inaambia Yesu tumekujua wewe ni nani? Sinawambia tunajua wewe ni wewe, you are son of God.
Yes.
Si hivi tunasoma. Kwa hivyo ilitafuta urafiki na Yesu ndio asifukuse, kwa sababu ile iliingia kwa nguruwe, Mungu alikuwa na uwezo, ama Yesu alikuwa na uwezo ya kuifuga na itupe kusimu, na mpaka waleo ingekuwa wapi?
Kuzimu.
Huko. Angeitupa kusimuni, angeitupa kwenye moto hauzimiki. Kuna ziwa la moto hailizimiki. Angeitupa huko ingechomeka. Amen.
Amen.
Lakini ilimsihi usitutoe wapi? Hapa. Tutume kwenye yes.
Maji kwenye nguruwe.
Ikajichagulia mahali itatumwa. Na ndio ilikuwa ananiambia tokeni, na inatoka inaenda bila kuresist, kwa sababu imetafuta urafiki, kwa sababu imejua it's a son of God. Kwa hivyo ilikuja ikatafuta urafiki na Yesu. Na wewe ukikaa kama mapesi ya Bwana, mapepo itakuwa urafiki na wewe. Kwa hivyo ukiasukuma, ukiambia toka pepo, inatoka na
Na inaenda.
inaenda. Amen.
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 Bora tuwe urafiki, tutafuta urafiki na Mungu. Ukiwa marafiki wa Bwana lazima akubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Pia naona anatujali. Sasa akatuambia nimeachilia fanaka, divai, mafuta. Sasa ametuambia tufukuke macho tuone kilicho mbele yetu.
Yesu.
Tusikae pale tu tukilia, wacha tufukuke macho, ni siku haijafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hatujui ama ni leo ama ni kesho. Hujui sege kesho utakuwa wapi. Simon hujui kesho utakuwa wapi. Hatujui ushuhuda gani utakuja nayo Sunday. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kuteseka kwako Mungu anakujua.
Ni kwa muda
Yes. Na ni kwa muda amekupitishia. Neno linasema ndani ya Deuteronomy 8 from verse 1, from verse 3 inasema aje? Ni mimi nilikupitishia
kwenye moto.
jangwani ndio nikuone. Nimekubali umekula maana wakati chakula ambacho kizaa baba zenu hawakukula, ndio nimjaribu nione mioyo yenu. Amen.
Amen.
Amekujaribu, amekupitishia ndio ajue unampenda na kile anakubariki nacho. Unampenda tu juu ya kukubariki. Ukiwa hauna unaweza tu kuendelea na kumtukuza. Ukiwa hauna unaweza tu kuendelea na kuhubiri neno lake. Hiyo ndio anakupima nayo. Na ukipita kwa mtihani atakuwa rafiki, mtapelekana, utasagaa, anakumiminia baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yes. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo nataka tuombe, kila mtu ajiombee, uambie Mungu, nifungue macho ndiyo nione kilicho mbele.
Yangu.
Physical eye and spiritual eye. Ufunguliwe physical eye and spiritual eye. Amuka dakika moja, uitane, uambie Mungu akufungue spiritual eye and a physical eye, uone mbele ni nini.